Kwetu Sombetini, kitovu cha mama yetu, hapa ni hazina kwetu, tuliomba kura zetu. Mtupe mwana kipenzi, mtanashati hakika, diwani mwenye viwango hakika na tutosha.
Kama viongozi wenu mliotuteua kipindi hicho, tumekuja kuwasilisha mambo fulani kwenu, lakini mwasilishaji wetu ni mmoja, Mheshimiwa Diwani. Aliaminika, akapendeka, akapewa kura za kutosha, na sisi tunamwamini.
Jina naitwa Bakari Raibu Msangi, ni diwani wa kata ya Sombetini jiji la Arusha. Ndugu waandishi wa habari, siku ya leo tuliitisha mkutano wa hadhara kwa ajili ya kuzungumzia mambo mazuri na makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyosikia kwenye mkutano wa hadhara siku ya leo, tumewazungumzia na kueleza wananchi kipindi wamechagua kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023 mwaka jana, ni vitu gani ambavyo vimeletwa na serikali kuu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu na gharama ya miradi iliyokuja kwenye kata yetu. Sisi Sombetini kwa kipindi chote hicho tumepokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 580 kwa ajili ya miradi ya maendeleo mbalimbali. Na ndiyo maana ninasema Mama Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye anajali Watanzania kwa hali na mali. Lakini pili, napenda kuwapongeza viongozi wote ambao wako chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambao ni viongozi wakuu wa serikali, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha kakangu John Mongella, mkuu wa wilaya ya Arusha ndugu yangu Felician, mkurugenzi wa jiji la Arusha, viongozi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha, kiongozi wetu mstahiki meya, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mkoa, mwenyekiti wetu mzee Thomas Ole Sabaya, mwenyekiti wetu wa wilaya mzee Soileli, mpaka mwenyekiti wetu wa kata mzee Pasua, kwa kazi kubwa wanaoifanya kusimamia na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wamekuja leo na wameelewa, na mbali na kusema miradi tuliyoileta kwenye kata, tumesikiliza na kero za wananchi na wananchi wa habari mmezisikia, na maswali tumewajibu, na zile ambazo tumezichukua tutazipeleka kwenye mamlaka husika. Jambo la msingi na la muhimu ni wananchi wa Tanzania wajue serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan inafanya nini na inawafanyia nini na inategemea kufanya nini. Changamoto waliozungumza wananchi, ukiangalia kwa asilimia kubwa, swala la mafuriko maji ya majengo ya chini na maji yanayotoka kata ya Sakina na Elerai. Changamoto hii kama nilivyozungumza kwenye mkutano itatatuliwa na ujenzi wa barabara kilomita 8.1 ambayo itatoka kona ya Heso mpaka airport ya Kisongo. Barabara hii itasaidia kusomba maji yote yanayotoka kata za jirani kupeleka mto Ngarenaro na kupeleka mto wa Burka. Lakini changamoto hii pia itasolviwa na ujenzi wa barabara ambayo imeanza kutoka kona ya Mbauda Arusha, jiji la Arusha kwenda Kongwa, ambao na yeye itakuwa ni barabara nne, nayo itabeba maji yote kupeleka maeneo kwa Morombo na mto kwa Morombo kwa ujumla. Lakini kero nyingine wananchi waliozungumzia ni changamoto kama ulivyosikia, ni changamoto ya umeme ambayo tuliielezea. Serikali kuu imeshatoa tamko kuhusu swala la umeme na tumewaelezea wananchi wameelewa. Jambo lingine wananchi wa Arusha wamelizungumzia swala la maji, na nimewaelezea kwamba maji tunayotumia sasa hivi ni mchanganyiko wa maji kutoka Valeska, Mererani, kutoka Chemka na maji mengine yanatoka Arumeru. Sasa ile testi ambayo tulikuwa tunaipata mwanzo, wananchi kidogo wanaona ina tofauti, lakini wenzetu wa idara ya maji wanafanya mchakato wa kuchanganya maji kwenye kinu chao pale A to Z pale kwenye ule mtambo wao, ili maji yawe sawa, kwa sababu wananchi wa Arusha walikuwa wamezoea maji ya ladha fulani. Kama umesikia wananchi wamezungumza kwamba wanahitaji kupata maji yao yale walioyazoea. Lakini changamoto nyingine walikuwa wamezungumza ni swala la miundombinu barabara, ambayo halmashauri juzi kwenye baraza tumekubaliana tumetenga milioni 480 kwa ajili ya ununuzi wa vifusi na milioni 300 kwa ajili ya ununuzi wa mafuta na mitambo kwa ajili ya kuja kutengeneza barabara zetu. Kwa barabara zote zinajengwa na halmashauri na fedha kutoka jiji la Arusha, ambaye mkurugenzi alituahidi na tumepitia kwenye baraza la madiwani. Lakini changamoto nyingine wananchi wameuliza maswali ya barabara ile ya kutoka ni wanapaita Kibo kwenda kanisa la Mabomu, mradi wa tactic ambao umeshaanza. Kwa hiyo nafikiri changamoto nyingi wananchi walizoziongea sasa tumetoa majibu na wananchi wameelewa. Mimi nataka kuambia wananchi wa Sombetini kwanza wamwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita. Lakini wawaamini viongozi wote walioletwa na Mheshimiwa Rais hapa kwenye jiji letu la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla. Lakini wakiamini Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Comrade Mzee Thomas Ole Sabaya na viongozi wote wa chama mpaka wilaya na kata kwa ujumla na matawi na mashina na mabalozi, kwamba CCM ina nia ya dhati ya kuhakikisha inatatua changamoto zote. Kwa mfano, nimezungumza kwenye bajeti ijayo halmashauri Sombetini tunapata nini na nini, itakwenda kutekelezeka na kuondoa changamoto zote kwenye kata yetu ya Sombetini.
Na wanasombetini wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko kwenye mkutano huu kama mkazi wa Sombetini na wala sio kwa nafasi nyingine yoyote. Nikushukuru mdogo wangu Bakari, jana nilipokuambia nakuja ukaniambia kuna mkutano unaozungumzia maendeleo ya kata yetu, na mimi nikatamani kuwepo. Mimi niko salama.
Amina.
Huko niliko niko salama, niko vizuri na siwatii aibu.
Mashallah. Amina.
Wananiona ni wa kwao, na kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameniamini kuifanya, alhamdulillah, naifanya vizuri sana.
Amina Rabbil Alamin.
Lakini nafahamu haya yote ni dua zenu, ni maombi yenu, ni kila kitu kinachotokana na baraka zenu. Siwezi kuwa mimi kama nyinyi hampo. Endeleeni kuniombea. Kila lililo jema liko upande wetu. Niwaombe tu. Nimeona kazi ambazo mdogo wangu Bakari umefanya kwenye karatasi ile ya kazi za maendeleo, iwe sababu ya kumpa heshima yake Bakari.
Kazi nyingi amefanya, wenyewe mnazijua. Wasio wana Sombetini kamwe hawatatambua. Raha mnazozipata kutoka kwake diwani. Asante kwa maokoto diwani, mtu wa kazi. Sombetini na watu na wenyewe ndio nyinyi. Hapa tumetia kambi kuja kuifanya kazi. Samia katuambia chama tukachape kazi, na Msangi kaamua Sombetini ifanywe kazi.
Bakari Msangi ni chaguo lenu sahihi na ni mtu ambaye anapambana na maendeleo yenu katika kata ya Sombetini. Tukiwa wachoyo wa fadhila, Waswahili wanakuambia mnyonge muoneeni, lakini haki yake mpeni. Bakari Msangi anatosha, anatosha na chenchi inabaki.
Kwanza nimpongeze diwani wenu. Mmempata diwani machachari, mmempata diwani ambaye anajua mmemtuma akafanye nini. Hamjamtuma diwani lambalamba, mmemtuma diwani ametosheka. Hamjafanya makosa. Lakini kwa sababu tulisema tuje tushiriki katika mkutano wa kisheria, basi tumekuja kushiriki na kuzidi kuwapa hongereni. Lakini la pili, kwa sababu ni mkutano wa kisheria, najua yamezungumzwa mengi. Yamezungumzwa mengi ambayo ni mahitaji ya nyinyi ambayo mnayahitaji ya kila siku. Kuna mahitaji ya barabara, kuna mahitaji ya shule. Juzi tumepitiza pesa nyingi kwa ajili ya madarasa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya elimu tukiwa naye. Kama mnavyojua, halmashauri ni lazima mpitepite chini kwa chini ili muweze kupata miradi ya kutosheleza kwenye kazi. Mimi ni mmojawapo ambaye tumepita na diwani wenu kuhakikisha kwamba pesa zinazokuja kwenye shule zinapatikana ndani ya wakati. Tuna miezi 4 iliyobaki ya kumaliza kota ya mwisho. Haya aliyosema mimi nashuhudia ndio ya kweli. Kwa kubwa nataka niwaombe mumpe support, hususan chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mumpe support diwani kwa kazi anayofanya. Lakini kubwa nataka niwakumbushe, tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Uko mbele yetu. Ni haki yenu, ni wajibu wenu kutupa wenye viti wenye tija na sifa. Mtupe wenye viti wenye sifa na tija kuanzia sasa na hata tukifika kwenye uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu.
Haki ni yenu, lakini hiari ya kuchagua ni yenu. Mkichagua wazuri ni faida ya kwenu, mkichagua ambao sio watakuwa na tija itakuwa ni wa kwenu. Kwa hiyo kubwa nataka niwaombe, tumekuja kushiriki na nyie kwa ajili ya kuwakumbusha tu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa muda sio mrefu.
Diwani wa Sombetini alipochukua udiwani, nadhani mmeyaona mengi aliyoyafanya. Soko ile alikuwepo, lakini kuendana na hali ya upambanaji wake ndani ya halmashauri, aliomba naomba soko la wananchi, soko la kisasa kama alivyoongea diwani wetu aliondoka hapa Rutagwerera. Kulikuwa na makaratasi, mifuko ya sulfate hapa, lakini leo hii tuna soko ambalo ni kimbilio la wananchi wa kata ya Sombetini. Lakini bado kama alivyosema diwani aliyotangulia hapa, ndugu zangu, ni mikakati iliyoko ndani ya halmashauri, swala la vivuko, swala la madaraja, swala la soko kuboreshwa. Hili linaboreshwa ndugu zanguni, limetengewa mabilioni ya pesa. Tutarajie makubwa yanayokuja ndani ya mwaka huu.
Bakari Msangi safi! Wana Sombetini, mimi nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema nipande hapa kwa ajili ya kuwasalimia tu, maana miradi yote iliyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan nadhani madiwani wenzangu pamoja na diwani wenu wameshawaambia. Si mmeiona?
Ndio.
Si mmeona madarasa Sombetini?
Ndio.
Mmeona madawati Sombetini? Bado mingi miradi inaendelea kuja Sombetini. Muwe wavumilivu.
Ulinzi na usalama Sombetini tuko shwari. Wao vijana wa mama wamejipanga vilivyo, vibaka kutukwapua, kazi tumeshamaliza. Nakupa kongole zako, Mungu akupe maisha. Tuwacheni mambo mengi, propaganda kusambaza. Sombetini tuna jambo na leo tulitambue. Samia amepambana maendeleo kuleta, na diwani anajua na leo atawaambia.
Je, ladha yetu ya maji yaliyokuwepo Arusha iko wapi?
Kuna wizi ulioubuka ya mita za maji, karibu mita za maji isiyopungua karibu 10 na zimeshaibiwa, na baadhi ya wateja wale walienda idara ya maji wakaulizia taratibu za kurudishiwa, wanaambiwa kwamba wachangie zile fedha karibu sijui 80,000, na wakati huo huo idara ya maji walikuja kufanya zoezi la kuondoa mita za maji kutoa nje na kujengea kwenye maboksi, lakini zile zilizochukuliwa zimewekwa pembezoni ya barabara. Je, kama huo wizi imetokea nje ya fensi ya mtu, inawezekanaje ibiwe bado mteja tunaambiwa tulipie?
Kero yangu imefanana na ya ndugu Philemon Kitete. Kero hiyo ya maji ya taka na mimi iliwahi kunipata, nikapiga simu kwa mheshimiwa diwani kwa nia njema kabisa. Mheshimiwa diwani akanitumia injinia aliyekuja kufanya survey na akafanya, lakini baadaye aliporudisha majibu kwa msimamizi wa mradi ule, alimuuliza kwenye simu bila kujua kwamba ameweka loudspeaker kwamba ni yule aliyepeleka malalamiko kwa diwani. Achana na wale wazee, hawatatufanya kitu chochote. Ukweli yale maji taka yamewekwa mita 20 kutoka nyumbani kwangu, eti injinia anaidhinisha kwamba haiwezekani pale kwangu, kisa imepitia kwa diwani. Mheshimiwa, kama tukipitia kwa viongozi wetu ni dhambi?
Kero yangu moja mimi Zainabu ya huu msikiti wetu kuhusiana na choo hichi, diwani akatuambia tutawafanyia kuwanunulia matofali na mifuko ya simenti, na naomba kiongozi diwani utusikilize kabisa na viongozi wengine kwamba tunaomba mtusaidie sisi.
Kutununulia matofali.
Sangi tulikuamini kata tukakuachia, tunajua unaweza na sera watekeleza. Chama tulivyojipanga watajaisoma namba. Mitano mingine tena Samia, mitano tena. Kongole na wapatia Sombetini kazi nzuri, maisha yetu wenyewe, hizi ni faraja zetu. Samia wetu kipenzi kaleta neema mjue, atayasema diwani na nyinyi mtasadiki.
Mzee Msangi ameuliza swala la ukuta Kilikaei. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza naye. Mzee Msangi, naomba kesho Mungu akijalia inshallah waonane na mwenyekiti, tutashirikiana kuondoa mgogoro. Swali la pili la mzee wangu James ameuliza barabara ya Olasiti kutoka Kibo kwenda kanisa la Mabomu. Mzee wangu mzee James, mradi wa taktiki unaanza, mkandarasi yuko site na anaendelea kufanya upimaji na ameanza kuajiri vijana kwa ajili ya kuanza ule mradi. Mradi ule unaanza mwezi wa 3 huu, kwa hiyo kuwa na amani na fedha zimetoka. Serikali kuu na Mama Samia na serikali yake awamu ya 6 wamefanya kazi hiyo. Kwa hiyo nataka nikuondoe wasiwasi mpaka mwezi wa 4 mwishoni barabara ile itakuwa imeshamwagwa lami na mkandarasi yuko site. Mzee wa busara baba yangu amezungumzia swala la uwizi wa mita. Idara ya maji wanaweka mita mbali na maeneo ya wananchi, na hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa wanasombetini. Mzee wa busara, naomba swala hili nichukue nilipeleke kwa mkurugenzi wa idara ya maji ili tuje na majibu ya pamoja, na tutaitisha kikao cha watu wa idara ya maji na wananchi, kwa sababu kero imekuwa ni kubwa. Lakini swala la mzee Philemon amezungumzia swala la maji taka na maji yanayomwagika mtaani. Mzee Philemon, nataka kukuahidi kwamba mradi huu wa maji taka kwa kata yetu ya Sombetini kuna baadhi ya maeneo umepita na baadhi ya maeneo haujapita. Changamoto iliyopo ni kama alivyozungumza mzee Chitete, ni kwamba yale maeneo ambayo kuna mwinuko au kuna bonde la kupanda, idara ya maji wanakuwa hawawezi kuleta bomba zao, ni mpaka wakae na wananchi, na kuna tozo ambazo tunatakiwa kuchangia. Lakini kwa mradi huu ambao barabara ikianza kujengwa, tutawekewa mabomba ambayo yatakuwa yanalisha mitaa yetu hii miwili, pamoja na mtaa wa Banda Mbili, mtaa wa Simanjiro pamoja na mtaa wa Kirika. Lakini mzee Bakari Bukuku amezungumzia swala la ombi la maji ya bomba la msoko. Bakari Makuku, nataka kukuambia ile swala la bomba la sokoni hapa ni kiasi kidogo tu cha fedha kinahitajika ili bomba liungwe, na kwa sababu mlilituma niende kuwasaidia, nitapambana na mtendaji. Mheshimiwa mtendaji, tuhangaike tuhakikishe haya maji yanapatikana hapa sokoni ili mzee Bakari akae kwa amani. Lakini swala lingine amezungumza swala la mitaro ndani ya soko, tunalifahamu na tunalifanyia kazi. Lakini swala la maji kutiririka pia tunalijua, na ndio maana nikasema tulitenga fedha kwa ajili ya kumalizia soko letu. Lakini nataka kumwambia mzee Bakari kwamba kakaangu Mananga alikuonyesha ramani, lakini kumbuka halmashauri ina masoko mengi ikiwemo soko la Mbauda. Kwa hiyo tunajenga taratibu taratibu masoko yote, kwa sababu hii ni keki ya taifa, tunagawana kidogo kidogo. Swala la ile sementi pamoja na nini ulichoomba, mimi ninachotaka kukwambia Mama Habiba, Mama Hadija ni kwamba wewe kakae na fundi, leta gharama hiyo, hela mimi nitatoa. Swala la Safe Life amezungumzia dada yangu pale Safe Life, barabara imeharibika, magari hayawezi kuchukua watoto asubuhi. Changamoto ni kama mwenyekiti wa mtaa alizungumza leo kwenye mkutano pale, tuko tuna mkutano mdogo wa chama. Swala la pale ni kwamba tuna changamoto ya kutokuwa na mitaro kwenye barabara, lakini mheshimiwa mwenyekiti amelalamika swala kuhusu barabara na ameleta kwenye kamati ya maendeleo. Na mimi nataka kuwapongeza na Simanjiro, mwenyekiti wenu anasema shida zenu. Tumelichukua hilo na mitaa yote, mtaa wa Burieko mwenyekiti Kitomari, mtaa wa Kirikaeko mwenyekiti Prosper, mtaa wa Bandambili kwa mwenyekiti Robinson pamoja na mwenyekiti Richard Simanjiro. Barabara zote tunaleta vifusi, hatutabagua mwenyekiti hata mmoja kwa ajili ya kuondolewa kero. Mzee wangu mzee Kivuyo Samboti amezungumza swala la idara ya maji, na kweli nilikwenda na nikamletea injinia akaanza kuangalia lile eneo. Nilikuwa msumbufu sana kule idara ya maji, lakini nataka kumwambia mzee, wala usife moyo kwa majibu uliyosikia kwenye simu. Nitaendelea kuwafuatilia baba yangu, Na tutafanya mkutano wananchi pale uwanja wa Mila ili waje watupe majibu kama wanaweza kutusaidia kwa gharama ya nafuu, au kama wanahitaji tuchangie fedha basi tuchangie fedha tuwekee ile bomba la maji taka. Lakini swala la mzee Chitete amezungumzia hapo hapo, swala la kwamba mtu amejiwekea bomba kwa gharama yake alafu anataka wananchi wamrudishie. Hilo mzee pia tutaenda idara ya maji kwa mkurugenzi moja kwa moja. Kwa hiyo nakuomba wewe na mzee Philemon nipate appointment ya mkurugenzi, nataka niwapeleke wazee wangu kwa mkurugenzi wa idara ya maji ili atupe majibu ya mwisho. Lakini swala lingine ni swala la mama amesema alikopa fedha, zilikopa milioni 20 kwa majina yao, lakini zile fedha zimechukuliwa na yeye hawajapata chochote. Mama, nakuomba uje ofisi ya mtendaji siku ya kesho ili tujue hizo fedha zako zilikwenda wapi. Kama zilichukuliwa na mtu ambaye hatujui, tutazifanyia kazi. Vyombo vya serikali ni vikubwa na vipana zaidi. Lakini mzee wangu amezungumza, mzee kakaangu Simoni amezungumzia viongozi wa soko la Mbauda na changamoto zilizopo. Hizi changamoto za soko za Mbauda zote tumezichukua. Lakini ninachotaka kuambia wananchi, soko hili sio kwamba serikali imelala. Kuna mradi unakuja hapa mkubwa sana kwenye soko hili. Tuweni na subira. Na katika mradi utakaokuja utanufaisha wanasombetini wote. Lakini swala la mama yangu Mama Manucho amezungumzia swala la mafuriko. Tunaboresha mtaro ule kwa kujenga ile barabara. Barabara ikishajengwa hii ya njia 8, njia 4 kwenda 4 kurudi 2 kurudi 2 kwenda 4, itapunguza changamoto ya mafuriko pale majengo ya chini. Kwa hiyo mama yangu Mama Manucho, na kuomba uwe na subira. Dada yangu Mariam Melisheki, swala lile serikali inalifanyia kazi na mwenyekiti wenu wa mtaa analipigania sana. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja na tuwe na subira ili jambo hili lifanyike. Lakini wanasombetini, la mwisho kabisa ambayo tulikuwa tujalizungumzia ni sekta ya afya. Kama mnajua tuna kituo chetu cha afya kinaitwa Sombetini, lakini kiko kata ya Usunya. Kituo kile cha afya tumekiboresha na tumetenga milioni 50 kwa ajili ya kuweka uzio wa ukuta. Lakini kituo kile sasa hivi tulitengeneza sehemu ya mama yetu kujifungulia. Kwa hiyo sasa hivi wamama wa Sombetini, dada zangu, kituo kile sasa hivi kinazalisha. Kwa hiyo dada zetu, mkipata uchungu, mama zetu, kituo chetu cha Sombetini kinatoa huduma ya kuzalisha mama zetu. Mama Samia oye!